Vos FM.
Tuna hasira, wametucheka sana kwamba tumetolewa klabu bingwa kule South Africa. Sasa hasira sisi tunahamisha tarehe 20. Wajiandae na hivi walivyo wabovu, haki ya Mungu tutapiga. Yaani pale pana goli 10 kama sio 12. Na uhakika kwa sababu timu yetu ya Yanga iko vizuri na tumeona kabisa kuanzia kwenye mwongozo wa uongozi, lakini pia ile hamasa wachezaji unaona kabisa wanavyocheza. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kama Yanga, lakini wenzetu ambao saizi wamepoteana tunaenda kuwapiga tena kwenye mshono na tunaenda kuwaongezea maumivu ili siku kwa siku wajipange. Kikubwa ni kwamba wana Yanga sisi tuna nguvu, tuna pesa, tunajiamini kwa kila kitu, tunajua kucheza. Tumeona kabisa klabu bingwa tulivyosumbua wale Mamelodi, tumeona kabisa ambao kocha amelia kabisa kwamba kwa kweli Yanga nimeshindwa. Yaani mechi ya nyumbani na mechi hapa kwetu tumeshindwa.
Nje ndani hiyo.
Sasa Simba, Simba, Simba Makolo tunawakaribisha tarehe 20, tunawapiga tena kama tulivyowapiga. Yaani nyinyi ni kibonde chetu, yaani Simba ni kibonde cha Yanga. Yanga daima mbele, piga kelele.
Kiongea ni maneno yangu ambayo niliyatoa kwamba yoyote mwenye uwezo wa kutoa Mamelodi aje. Sasa hivi tunaongea hivi kwamba Simba imefika wakati watatoa timu uwanjani, hawawezi kucheza dakika 90. Ikifika 65 70 watazila. Hii mechi haitafika dakika 90, itavunjika tu kwa kipigo tunachoenda kuwapa. Zile zambi za hey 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 hey, aliyeongea hiyo kauli tunataka tumuonyeshe kwamba tarehe 20 Ahmed Ally ajue anaongea na nani na ni nini kitakachoenda kumpata. Wachezaji wetu wote majeruhi wote wamepona, wako fresh. Tunachoisubiri ni dabi. Hizi za kina Singida wa kina Dodoma, hizo ni mipasho tu, lakini anayesubiriwa kuna mtu atabeba zambi ya Mamelodi. Hilo tu, hilo liko wazi. Kuna mtu atabeba zambi ya Mamelodi. Zambi ya Mamelodi inakuja tarehe 20. Hilo hatumfichi. Aje akijua sisi ni wenyeji wa uwanja, atatukuta, tunamkaribisha. Wapange muda sahihi, sio saa 11 wewe saa 1, saa 1 wewe saa 2. Waje watatukuta. Taifa, karibuni Simba, mtatukuta, lakini tunawahakikishia dakika 90 ya mtoboi. Hiyo ndio siku ya kutenganisha Mangungu na Simba. Daima mbele, nyuma mwiko.
Vos FM.